Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Leo ni siku ya huzuni sana, hususan tasnia ya muziki, hususan Bongo Flava, kwa sababu msanii mkongwe ametutoka, Sam Wa Ukweli. Na hapa nipo na msanii mwingine mkongwe kwenye maeneo ya Tandale, ambapo ni eneo ambalo mwili wa marehemu Sam Wa Ukweli utaletwa hapa kwa sababu ya kuagwa kuelekea Bagamoyo, na nipo na PNC ambaye yeye atazungumza Ziwei alivyokuwa anawasiliana na msanii Sam Wa Ukweli, lakini tutaongea naye. Mambo vipi?
Ah, safi kabisa.
E bwana, poleni sana kwa tasnia ya Bongo Flava.
Tunashukuru Mungu kwa yote kwa sababu yeye ndio muweza wa yote na yeye ndio mpangaji wa vitu vyote.
Yes.
Yeah.
Kipindi ambacho Sam Wa Ukweli anafanya vizuri sana Tanzania, na wewe pia ulikuwa kwenye piki, unaweza ukielezeje kipindi kile ambapo wote mlikuwa juu sana kwenye muziki?
Tena ilikuwa ni mdogo wangu kwenye hii game, lakini ni mdogo wangu ambaye alikuja na alikuja vizuri, nikamkubali mimi mwenyewe mpaka nikageuka kuwa shabiki yake. Kuona yani imeniuma kumpoteza. Tofauti na hivyo, unajua kuna mtu mwingine hujawahi kuwa hata na undugu naye, lakini akawa ni rafiki, ukamgeuza akawa ndugu. Yani ni mtu ambaye si wasanii tunakuwa tuna vitu vingi sana. Unaweza kukutana na msanii mwenzako mwingine na msielewane, lakini Sam nilikuwa naelewana naye kwa sababu sijawahi kuona akinifanyia nyodo wala madharau yoyote yale. Kwa hiyo sasa roho yangu imeniuma nilipokuja kupokea simu asubuhi, nikasikia eti naambiwa eti poleni kwa msiba wa msanii mwenzenu. Mashabiki sasa wanakuwa na kurupuka na kwa usingizini nao wana nani tu na habari zao walizozipata. Nilijisikia huzuni lakini sikuamini, nikasema hawa wajinga hawa labda wanapenda tu utani utani, masiala masiala mengi. Kilichonifanya nianze kustuka, nilikuwa nimekaa wakati natoka nje napokea meseji na nasikia nani, kuna meneja pale kwa Max Maizo Lawizo ambaye ni rafiki yetu pia. Maana nilikuwa nimelala studio kule kwa Max Maizo. Anaongea na simu, nasikia tu, mimi ndio nasikia habari kwamba kafariki. Nikamuuliza wewe unaongea na nani kuwa kafariki? Ndio ananiambia bana, tumesikia Sam kafariki, huko anaendelea kuongea na simu. Ndio na mimi nikamwambia, na mimi nimepokea message hapa ni ukweli. Mara kidogo nikapigiwa simu na mamangu mdogo. Anaambia rafiki yako amefariki, na nilisikitika sana. Ndio nikaamini sasa, kuanzia hapo nikaanza kuamini. Kwa sababu sijawahi kumuona Sam hapo ananiambia hata anaumwa. Hakuna. Sana sana ukikutana naye Sam yani ni kuchangamka tu. Yeye ni mtu wa kucheka, wa kufurahi tu, mnataniana taniana, mnaongea vitu vingi sana, mipango ya kazi ya show. Tuje tuingie kichaka fulani, tuje tuingie sehemu fulani tukapige show bwana, tupate riziki. Basi ni hivyo tu. Tumekuja kuachana hatua ya mwisho kabisa ilikuwa ni kwa Mazuu. Tena alikuwa anafanya wimbo wake mzuri sana alifanya. Nikasema huu wimbo wako utatoa vinyimbo nyimbo vyako, lakini huu ndio wimbo ambao utakufanya wewe uwe juu zaidi, utarudi kwenye game. Wote tu kweli tumekaa kimya, lakini mwenzako wewe unamfariji mwenzako kwamba wewe utakuja kufanya kitu fulani kitakusaidia. Kwa upendo tuliokuwa tuko nao tu. Basi tumepotezana tu pale kidogo. Huo wimbo sikuwahi kusikia na kuutoa mpaka leo. Nakuja kusikia leo mwenzangu amefariki. Kwa hiyo nilisikitika.
Tuelezee kwanza A to Z mpaka mauti anamkuta Sam Wa Ukweli.
Sam alikuwa anaumwa, alikuwa na malaria, lakini pia alikuwa na UTI. Aliugua takriban mwezi mmoja na wiki 2, lakini kipindi chote hicho alikuwa anatumia dawa za UTI. Malaria ile alitumia siku 6, sababu ilikuwa ni vidonge vitatu vitatu, lakini alimaliza na tukaenda tena kupima malaria, tukamkuta malaria hana. Hatukumpima UTI baada ya yeye mwenyewe kujiona yuko sawa, sababu alikuwa anakula madafu kama alivyoelekezwa na vitu vingine vingine. Akaendelea na session zake na alikuwa na project mpya kwa Baba Bison ambayo ndio studio hapo. Mnamo majuzi nilimpeleka mimi pale studio, kamdrop pale, mimi nikaendelea na mishemishe nyingine mpaka hiyo jana kupigiwa simu na huyo kijana mida ya saa 3 usiku kuniambia, bwana Amri, hali ya Sam kiafya haiko sawa, Sam kabadilika, kwa hiyo naomba haraka sana uje hapa studio A Sound ambayo iko hapo Mabibo.
Basi mimi nikajiandaa pale mida ile ya saa 3. Kabla sijatoka ikaingia tena simu nyingine, akamwambia bwana, huyo mtu hali yake inazidi kuwa serious. Kwa hiyo sisi usije tena hapa studio. Wewe njoo moja kwa moja hospitali Sinza Palestina. Nikamwambia sawa, basi inabidi nimpitie mke wake kwa sababu naye tangu jana ananisumbua kuniuliza mmewe yuko wapi, kwa sababu hakulala nyumbani, kalala studio. Nikamwambia sawa, haina shida. Wakati ndo naelekea kwenda Sinza, ndipo nilipopigiwa simu nyingine kuambiwa kwamba bwana Sam Wa Ukweli hatuko naye na kafariki kwenye gari wakati bado hajaingia pale hospitalini Palestina. Baada ya kunipa taarifa zile, sikuamini, nilitoa tu maneno fulani ya kejeli kwa yule kijana, nikasema mpaka nifike hapo. Kwa hiyo nikafika Palestina pale, ndipo nikauona mwili wa marehemu, ndo nilipoamini kwamba kweli kafariki. Nikapata nguvu ya kupiga simu, nikawapigia ndugu zake baadhi ambao wako Bagamoyo, lakini pia ilichukua time kumcheki mke wake kwa haraka, kwa sababu ni mtu ambaye ana pressure na nini. Kwa bidi tu niwatumie watu wakubwa ambao ni majirani zake pale Ilala kwa ajili ya kuambia hilo swala la msiba. Basi tukachukua maiti pale tukaenda kuihamisha, tukapeleka mpaka nani, mpaka hapo Mwananyamala hospitalini. Mimi ndo nikaingia pale kuandika andika hii kama unavyoona, sababu hii ndo
Marehemu alikuwa anasumbuliwa na upungufu wa kinga mwilini. Hii taarifa pengine wewe umeipokeeje? Na kwa sababu taarifa ya upungufu wa kinga mwilini inapishana na taarifa unayosema wewe kuhusiana na UTI. Hii taarifa kama wewe meneja wake pengine umeipokeeje?
taarifa nimeisikia kwake yeye, kwa sababu mimi ni zaidi ya miaka 2.5 na Sam, so hajawahi kuniambia jambo kama hilo. Na Sam huwaga ni msiri sana kwenye mambo yake, mpaka jambo akuambie ujue jambo kweli limemshika, na sikuwahi kusikia tetesi lolote juu ya swala hilo. Sijui ni kitu gani kilichomsukuma huyu bwana mdogo mpaka kuzungumza hivyo alivyozungumza, lakini mimi nataka niwaambie mashabiki wa Sam na watu wengine na wasanii wenzangu kwamba hizo taarifa si za kweli, kwa sababu mimi kama meneja yake sijui kuhusu taarifa hizo. Mimi ninachojua Sam kuwa anaumwa malaria na hiyo UTI.
Sasa nilikuwa na chat usiku saa 7 hivi. So unajua sio wasanii hatulali mapema, kuna vitu nafuatilia fuatilia. Nikaona status ya bosi wangu amemposti. Nikashtuka sana, nikaona kweli, nikamcheki bosi akunijibu muda ule, nikasirika, unajua. Lakini nilikuja kufuatilia baadaye, manager yake akampigia simu akaniambia ni amefariki. Ndio hivyo.
Wewe na Sam mmejuana vipi? Maana kidogo kwenye mziki kama amekutangulia kidogo.
Sasa mimi nikutana naye kwa Maximize siku nyingi. Ni mmoja alisha kuniambia ni mmoja kwa mashabiki wangu mzuri sana kazi zangu. Tulianza kufahamiana hapo. Mimi napenda kazi zake anapenda kazi zangu. Ndio hivyo tukawa urafiki wa hivyo, tunapiga story. Sasa ni mmoja story sana. Kwa hata kama sio rafiki yako kuonana naye lazima kuna connection fulani hivi.
Moja ya kitu ambacho amewahi kubarikiwa kuwa nacho marehemu Sam ni ucheshi. Popote atakapokuwepo lazima kuna kitu atakifanya. Kitu gani hasa ambacho kamwe hutaweza kukisahau kutoka kwa Sam?
Ana story zake tu, ana story za kuchekesha sana.
Hili ni pigo mfululizo kwa tasnia ya burudani. Baada ya miezi michache iliyopita tumeshuhudia kifo cha Masogange, sasa hivi tunashuhudia kifo cha Sam. Ukiwa kama msanii wa muziki, inakupa taswira gani hasa kwenye tasnia yetu ya muziki?
Muhimu tu tusijisahau, so maisha tumeumbwa na kufa tu. Sisi sote ni kurejea. Kwa tunafanya muziki pia tumkumbuke na Mwenyezi.
Sana na kila mtu, na hata mimi nilikuwa na niko poa, na kilichokuwa kinaniuma zaidi ukiacha kuwa na undugu, mara ya mwisho tulikutana East Africa Radio. Tulikutana watu tunaenda kufanya interview nadhani. Kwa hiyo tulipotoka nje tukawa tunaongea mengi sana, alikuwa na meneja wake nani Hamli the Business. Tumeongea tukapanga hadi ratiba za kufanya nyimbo. Lakini ule ubize ule mimi niko bize, yeye mwenyewe yuko bize. Tukajikuta tunashindwa kukutana na kutengeneza nyimbo. Kwa hiyo jana tu ghafla nakutana na picha kwamba Sam amefariki. Imenishtua sana, imenishtua na imeniuma, na lakini ndo kazi ya Mwenyezi Mungu na inaga makosa. Kila mtu lazima atafariki, atakufa. Kwa hiyo yeye ndo unadhani wakati wake wa kuishi duniani ushafika. Kwa hiyo ameamua, amechukuliwa arudi kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Sikitika na tutaishia kusikitika tu kwamba ndio hivyo tena kishatokea.
Kuna kuwaga na magrupu ya wasanii, mnaongea vitu vingi, mnaongea masuala ya nyimbo, mnaongea masuala ya tour. Vipi kwenye grupu ulikuwa msikii labda kuna taarifa Sam anaumwa nini nini?
Sijawahi kupata taarifa Sam anaumwa. Na kweli magrupu yapo mengi, yani siku hizi kumekuwa na mtindo, kuna magrupu mengi na magrupu yote yanakuwa karibu wasanii 70% au 60 wapo kwenye magrupu. Lakini kwenye taarifa ya msiba sijakutana nayo kwenye grupu. Na mimi mara nyingi waga magrupu yenyewe nayaangalia, mara chache sana kuna mengi kwenye grupu. Kwa sababu yanakuwa mengi, afu watu wengine wa kawaida sio wasanii, wanafanya vitu vingi, wanaposti vitu vingi, yani kwa hiyo unaona kuna muda mwingine siingii kwenye magrupu. Kwa hiyo inawezekana walituma ile taarifa kwenye group lakini sikukutana nayo kwa sababu sikuingia kwenye group. Niliona tu Instagram imepostiwa na mimi ndo nikapata taarifa hapo. Na sina taarifa kwamba.